Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unyutro na utayari ni jambo ambalo kila mmoja amepewa na Mwenyezi Mungu. Unyutro huo na utayari huo, watu wa falsafa wanasema ni mahallu suwar. Unaweza ukautumia ukawa chochote. Ukiamua unaweza ukawa ni bakhili kuliko watu wote, lakini wewe ukiamua unaweza ukawa ni mkarimu kuliko watu wote, ni mkweli kuliko watu wote, ni mwenye huruma kuliko watu wote. Lakini kinyume chake unaweza ukawa kwa kuamua wewe ni msusuavu wa moyo kuliko watu wote. Utayari huo unao, upo, amekupa Mungu na upo kwa watu wote. Niliwaambia siku moja kwamba ukiamua kuwa jambazi ni kesho tu unakuwa jambazi, tena kutumia silaha ya moto. Hapo mjini kuna bastola za nje nje milioni 1, 1.5 unapata bastola. Kwa kesho tunasikia yule bwana Muhammad Juma Mariamu mliokuwa naye kambini amekuwa ni jambazi mkubwa sana, kwa kuwa unyutro na utayari huo upo unao, ni maamuzi yako kuuelekeza unapotaka wewe. Unyutro huo na utayari huo unakuwa una mbolea zaidi kila mtu anavyokuwa ni mdogo zaidi. Rutuba, uzuri katika unyutro huo na utayari huo upo kwa watu wenye umri mdogo zaidi kuliko umri mkubwa. Ndio maana ukimsoma Mtume mtukufu wa daraja mkamilifu asiyokuwa na mfano Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salatu wa tamu taslim,
Muhammad
anasema innama qalbu alhadath kal ardi alkhaliya, mtoto mdogo alivyo, unyutro wake, utayari wake ni mithili ya shamba tupu lenye rutuba. Chochote utakachotupa hapo kitakubalika na kitamea. Yeye mwenyewe Ali alayhi salam anamwambia mtoto wake Hasan, fabadartuka bil adab, nikaanza kukulea na kukufundisha tabia nzuri, kabla an yaqsuwa qalbuk, kabla ya moyo wako kuwa mgumu, wayashtaghila lubbuk, na kuona mambo mengi kichwani. Yani Ali alianza kumpinda, kumkunja Hasan akiwa bado ni mdogo, ule unyuto na utayari una rutuba zaidi. Fabadartuka bil adab qabla an yaqsuwa qalbuk, nikaanza kukukunja kabla ya moyo wako kuwa mgumu, wayashtaghila lubbuk, na kichwa chako kujaa mambo mengi. Kila unavyozidi kuwa mkubwa, kichwani unakuwa na mambo mengi. Kabla ya wingi wa mambo katika kichwa, kabla ya moyo kuwa mgumu. Ni muhimu sana kutumia ule unyutro wa mtoto na utayari katika mambo mazuri. Kal ardhi alkhaliya, ni mithili ya shamba lililokuwa tupu. Walezi wenzangu na wazazi, malezi katika Uislamu zina malezi yana hatua tatu. Ya kwanza, hatua ya kwanza ni miaka 7 ya mtoto. Hatua ya pili ni miaka 7 ya pili ya mtoto. Hatua ya tatu ni miaka 7 ya tatu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa kwenye malezi ndani ya umri wa miaka 21. Si tu akimaliza madarasa na akimaliza darasa 7, wewe na yeye ni mashariki na magharibi, huna habari naye, utafeli. Katika sifa za Mungu ni Rabb. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Mungu ni Rabb, maana yake ni mlezi. Na toka tuumbe ila yaumil qiyama, hakuna siku ataghafilika katika kutufuatilia. Qur'ani ikatuambia inna Allaha kana alaikum raqiba, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwafuatilia katika maisha yenu yote. Je, mzazi una kamera kumfuatilia mwanao? Unajua anacheza wapi? Anacheza na nani? Wanaocheza naye wana tabia gani? Tariqatu tafkir, sisi tumekuwa ni tofauti kwa namna ya kufikiria. Tabia chafu huhama kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine kwa haraka kupita kiasi. Je, unajua mwanao anacheza na kina nani? Wanaocheza naye wana tabia gani? Jambo la kuwalea watoto katika zama za leo limekuwa ni gumu sana. Kwa nini? Wewe ni mlezi nyumbani na unakaa na mtoto wako dakika chache, akirudi saa 12 umekaa naye masaa mawili, amekwenda kulala. Siku nzima yupo nje, analelewa na marafiki, analelewa na fikra tofauti tofauti huko nje. Ifike muda, ndugu zanguni, tuwakunje hawa watoto wetu. Haijafikia muda kama kule Ulaya, ukimfanyia mtoto kitu ambacho ni kinyume anakwenda kukushtaki na unafungwa. Sisi Tanzania tujafikia hatua hiyo, bado tuna ule uafrika wetu ule, unamchukua mtoto unamfinya, anaondoka zake. Alwaladu sayyidun fi sab'in, mtoto ni raisi, ni bwana, ni mwenye kudekezwa katika miaka 7 ya mwanzo. Alwalad sayyidun fi sab'a, mtoto miaka 7 ya mwanzo kidogo anaachiwachiwa uhuru, anacheza, anafanya nini. Abdun fi sab'in, miaka 7 ya pili ni abdu, ni mtumwa, ni abdun, ni mfungwa, usimwachie pumzi hata moja. Kuanzia mwaka wa 8 mpaka wa 14 usimwachie pumzi mtoto wako. Jua anachokula, lakini jua anachokisoma, jua anapocheza na anachokicheza, jua ratiba yake yote, shule anasoma nini, anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi. Amua, tenga muda, nenda kwa mwalimu wake wa darasa, Naye kuna huyu Juma Muhammad huyu, naomba kujua maendeleo yake. Ah, wewe ni nani wake? Mimi ni mama yake. Akueleze. Nenda madrasa, fuatilia maendeleo yake, kaa naye, zungumza naye. Miaka 7 ya pili sio kumwachia mtoto. Wazirun fi sab'in, kuanzia 15 mpaka 21 mtoto hapelekwi kwa nguvu, ni wazirun, msaidizi wako. Msaidizi wako umwamrishi, unakaa naye. Vipi mwanangu, naona suruali yako kama imezidi kubana, naona kidogo ni tofauti na si sawa. Ah, mama unajua ndo. Ah, basi utavai usivai. Nenda naye kama unamshauri vile, usimwachie mwanao. Mchunge mwanao sawasawa, ni wa kike au ni wa kiume. Zama zimeshaharibika. Nimalizie kwa kuwakumbusha wanafunzi na watoto wetu hawa kwamba upo uwezekano wa kufika kule unapopataka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, yatiru almar'u bihimmati, mwanadamu anapaa, yatir, ana flat, eh? Mwanadamu anaweza akapaa bihimmati, kwa maamuzi yake, bihimmati, kwa kuamua yeye. Hakuna sababu ya kubakia sisi ni madhaifu kwenye lugha ya Kiingereza. Kuna sababu. Yaani kwa nini Kiingereza kilichonyooka kisifiwe ni Wakenya? Ah, Wakenya bana, Masha Allah, they speak English language friendly. Ah? Ongea vizuri bana, hawagomigomi kama sisi. Wanamwambia mwenzako, la, mbona yule mbunge yule alikuwa anaongea Kiingereza anakwama kwama, utafiri sio mbunge. Umesema ni mbunge, ni yeye, ni mtu mwingine, someone else, hakuhusu yeye, si wewe. Jitambue. Alichoshindwa mbunge haimaanishi utashindwa wewe, maanishi. Yatiru almar'u bihimmati. Hakuna sababu yenyewe kumaliza form 4 hamjui Kiingereza vizuri mpaka muende English course. Hakuna sababu hiyo. Utayari, unyutro wa wewe kuwa na kufika unapotaka, unyutro huo upo. Lakini mwisho, siku 20 ni chache, lakini ni nyingi. Lakini leo tunathibitisha ile maneno yanayosema kullu atin qaribun, kila kinachokuja ni karibu, kila kinachokuja kipo karibu. Tulikuwa tunafikiria siku 20, huku Mkuranga huku hatuoni magari. Leo tumaliza siku 20. Kullu atin qarib. Muhimu zaidi tuwe ni watu wenye shukurani, tuwe ni watu wenye shukurani, kwa sababu sisi watu weusi, kwa experience yangu ndogo chache, ni wachache wa kushukuru. Tuwe na tabia na kawaida ya kuthamini neema za Mungu kwetu sisi. Siku 20 mlizokaa hapa mkabadilishana mawazo, mkakimbizwa kimbizwa, swalatu, ni neema kubwa sana. Lakini kwa yule atakayetizama vizuri na akakaa kwa utulivu akalitathmini, Jambo kubwa kubwa ni kuendelea na yale malezi mloleleka hapa. Lenayo, jaribuni, wazazi watusaidie taratibu. Naamini hapo baadaye mnaweza mkawa ni watu miongoni mwa watu. Salamu za barua na mlizozisema insha Allah nitamfikishia mwenyewe mwenye jambo Maulana Sheikh Ahmed Jalala na kumhadithia kile ambacho nimekiona mimi hata darasani na mfano wake insha Allah. Kwa hayo mengi ya kuwachosha, namuomba Mwenyezi Mungu anisamehe mimi na nyinyi vile vile, na haya yaliyofanyika yawe ni sehemu katika mizani za mema yetu insha Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.